William Ruto ameendelea kusutwa kwa kutokubaliana na janga la ufisadi tangu alipoingia ofisini zaidi ya miaka 2 iliyopita. Na kulingana na wakosoaji wake Rais Ruto, ufisadi umeendelea kunawiri ndani ya serikali licha ya rais mwenyewe kuahidi kuwa atakabiliana na wafisadi kwa kila mbinu, ikiwemo kubuni tume ya kuchunguza uwezekano kuwa serikali imetekwa na wafisadi. David Muthoka anaangazia shutuma ambazo rais anazidi kupokea kuhusiana na kuenea kwa ufisadi nchini.
Zaidi ya miaka 2 tangu alipoweka Biblia chini, Rais William Ruto amejipata kikangoni kutokana na kuenea kwa janga la ufisadi nchini. Aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua ni wa hivi karibuni kumvuruga.
Anaenda pale Western, anasema tumefukuza huyu Rigathi Gachagua and he is corrupt. William Ruto, my friend, do you have the moral authority to talk about corruption?
Gachagua vile vile akidai kuwa miradi mbalimbali ambayo Ruto amezindua tangu alipoingia ofisini imejaa ufisadi.
That housing, initially we believed the president that ni ya kuleta ajira nini, maneno kizungu mingi, we looked okay until it came to my attention it has nothing to do with housing. Ni biashara.
Wiki chache tu kabla ya Gachagua kumsuta Ruto, shirika la kimataifa la kufichua sakata za ufisadi na uhalifu uliopangwa lilisema kuwa Ruto yuko nambari ya pili kwenye orodha ya marais wafisadi zaidi duniani.
Juzi kumekuwa na opinion poll on the most corrupt person in the world. And we are unhappy that you are rigged. Instead of giving you number one, they gave you number two.
Orodha hiyo ilijiri wakati maswali yanazidi kuibuliwa kuhusu baadhi ya wageni ambao Ruto amekuwa akiwapokea ikuluni. Mgeni wa hivi karibuni kuibua utata ni mfanyabiashara kutoka Zimbabwe Wicknell Chivayo aliyechunguzwa nchini Zimbabwe na Afrika Kusini kwa madai ya kuhusika kwenye sakata za ufisadi wa mabilioni ya pesa kwenye nchi hizo mbili. Aidha, maswali tofauti yanaibuliwa kuhusiana na hatua ya ofisi ya mwendesha mkuu wa mashtaka kuondoa kesi za ufisadi zinazohusu maafisa wakuu serikalini au waliokuwa maafisa wa ngazi ya juu serikalini. Kati ya kesi zilizotupiliwa mbali ni kesi dhidi ya Gachagua mwenyewe alipokuwa naibu rais, kesi dhidi ya waliokuwa mawaziri Mithika Linturi na Aisha Jumwa, pamoja na kesi dhidi ya aliyekuwa gavana Mike Mbuvi Sonko.
President William Ruto has got no intentions whatsoever of fighting corruption. In fact, he has no idea why you people are disturbing him about corruption. So it's not going to happen. He has no intentions of fighting corruption, and he will continue having the corrupt people surrounding him. You've even seen his interesting visitors to State House. So it tells you that's his position on corruption.
David Muthoka, NTV, Nairobi.